Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hatimaye timu ya Simba imemtambulisha kocha mpya wa timu hiyo ambaye ametangazwa rasmi siku ya leo kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ameshare na sisi kwa kutumia akaunti yao juu ya ujio wa kocha huyu mpya kabisa ambaye atakinoa kikosi cha timu ya Simba. Kwa mujibu wa kile ambacho timu ya Simba ilikuwa imeandika kwenye akaunti yao ya mtandao wa Instagram, walikuwa wameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: tunafurahi kumtangaza Pablo Franco Martin kwa kocha mkuu wa timu yetu, na taarifa zaidi kuhusu kocha Pablo Franco Martin inapatikana kwenye Simba App, hashtag nguvu moja. Karibu Pablo Franco, new head coach Simba Sports Club Tanzania. Karibu kwenye familia ya mabingwa kocha Pablo Franco Martin, hashtag nguvu moja, hashtag Simba Sports Club. Mwana HAS_BILLION, huu ni ujumbe ambao umewekwa kwenye posti mbili tofauti, na posti zote zimeweza kupostiwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na timu ya Simba, ambapo ulikuwa ni utambulisho mahususi kwa ajili ya kumkaribisha kocha huyu mpya kwenye klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi jijini Dar es Salaam, lakini pia Wekundu wa Msimbazi nchini Tanzania. Nimepata nafasi ya kuweza kupita pia kwenye baadhi ya komenti za wadau ambao wamekuwa ni mashabiki kindakindaki wa timu ya Simba, kuangalia kwa upande wao wamempokea vipi kocha huyu mpya ambaye anaonekana kwenda kufanya mapinduzi kwenye timu hii ya Simba ambayo inafahamika kama moja kati ya timu kubwa sana kutokea hapa nchini Tanzania. Sasa kwa mjibu wa namna ambavyo mashabiki wa timu ya Simba wameweza kumpokea, kiukweli kabisa ni ngumu sana kuweza kuielezea kwa udogo, kwa sababu idadi kubwa ya mashabiki wameweza kumpokea kwa ukubwa zaidi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kumkashifu wakichukulia kama sio kocha ambaye anastahili kuweza kwenda kuiendesha timu ya Simba Sports Club, na kila mmoja amefunguka kulingana na kile ambacho kwa upande wake yeye alikuwa anakiona. Moja kati ya comment ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuisoma kwa ukaribu zaidi ni comment kutoka kwa Simba Direct Z. Anasema hivi: kocha ana CV nzito kama tumbo la makamu Mwakalebela. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kujitokeza na kuweza kuonyesha ni kwa namna gani kwa upande wake yeye ameweza kukubaliana na kile ambacho Simba imekitangaza. Kocha ana CV nzito kama tumbo la makamu Mwakalebela. Lakini pia amekuja Sergio anasema ni bonge la kocha, yani humo kuna nabi 100. Huyu ni bonge la kocha na humo ndani kuna nabi 100. Lakini pia Idi amejitokeza naye kuweza kuachia maoni yake akasema katokea wapi huyu? Lilikuwa ni swala ambalo kwa upande wa Idi alikuwa anauliza. Lakini pia kuna watu ambao amejitokeza comment zaidi ya 36 ambazo zimekuja kuweza kumjibu Idi ya kwamba kocha huyu ametokea sehemu gani. Amekuja King Collection 2021 kwa upande wake akamjibu akamwambia Idi ametokea Spain, alikuwa ni former coach of Real Madrid kwa mwaka 2018. Ni moja kati ya taarifa ambayo pia mwana HAS_BILLION ambayo ulikuwa utambue kwamba kocha huyu ametokea wapi. Ni kocha ambaye ametokea Spain na alikuwa ni kocha ambaye ni wa zamani wa timu ya Real Madrid kwa mwaka 2018. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma pia baadhi ya komenti za mashabiki wa Simba 1. Anaitwa shabiki wa Simba 1, amesema aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Madrid ndiye atachukua nafasi ya Didier Gomes pale Msimbazi. Anaitwa shabiki wa Simba. Lakini kama kawaida, kama ambavyo pia unatambua mwana HAS_BILLION, sio kila kitu ambacho kitawekwa hadharani mbele ya watu kitakubaliwa na wote ambao watakuwa wamekiona hadharani. Kuna baadhi ya watu watajitokeza atasema yes, hiki ni kitu kizuri sana, lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao watajitokeza na kusema hapa tumepigwa, yani hapa tumeingizwa chochi. Kusin anasema tumepigwa hapa, yani hapa tayari tumeshapigwa. Vile vile ninayo comment ya Jackson Nziza, yeye anasema Utopolo kazi wanayo. Akaachia na emoji ya kucheka kuonesha pia ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye pia ameweza kukubali uwepo wa kocha huyu kwenye timu hii ya Simba. Lakini pia mwana HAS_BILLION, miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuwa hujapata nafasi ya kuweza kuvifahamu ni kwamba kumetokea mabadiliko makubwa sana kwenye akaunti ya Instagram ya kocha huyu. Kwa mjibu wa namna ambavyo takwimu zinaonesha mwanzoni kabisa wakati kocha alipokuwa amekuja kwenye timu hii ya Simba na sasa hivi ambapo kocha tayari ameshatimiza muda fulani hivi akiwa ndani ya Simba, mabadiliko ya huyu kocha kwa idadi ya wafuasi yameongezeka maradufu. Mwanzoni wakati kocha huyu ameingia kwenye hii timu ya Simba na kabla hajaingia alikuwa na wafuasi wapatao 7,324, lakini mara baada ya kuweza kutangazwa kwamba ni kocha mpya amekuwa na wafuasi wapatao zaidi ya 30,000, yani kutoka 7,000 mpaka 30,000. Kwa hiyo ana idadi ya watu zaidi ya 23,000 ambao hawa wote watakuwa ni mashabiki wa timu ya Simba ambao wameamua kuweza kumfuata ndani ya timu ya Simba ambapo amepata nafasi ya kuweza kuingia na kuwa sehemu moja wapo ya watu wenye nguvu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwana HAS_BILLION vinampa nguvu kubwa sana kocha huyo wa Simba ambaye ameweza kuingia kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo anapendwa na wana Msimbazi. Lakini pia nimeweza kusoma baadhi ya comments za watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao. Of course kwa upande wao pia wameweza kutoa maoni mengi sana. Kwa mfano nina comment ya Mwana Simba anasema huyu kocha ni lazima atawavuruga wapinzani, maana mbinu za timu kubwa tayari anazo. Huyu kocha ni lazima atawavuruga na atavuruga mbinu za wapinzani, maana mbinu za timu kubwa tayari anazo. Hii ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea straight mwana HAS_BILLION, ikanibidi pia niweze kushare na wewe ambaye pia unapata ya time ya kuweza kufuatilia straight kupitia hii video, ili nao pia uweze kutambua ni kwa namna gani ambavyo mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Yaani wana Msimbazi wamempokea kwa mikono yote miwili kwa namna ambavyo tumeweza kupata kuangalia idadi ya ushawishi ambao ameupata ghafla kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia idadi ya comment ambazo zimejitokeza kwenye akaunti mama ya timu ya Simba zinaashiria fika ni kwa namna gani ambavyo kocha amekubalika. Lakini pia mwana HAS_BILLION, inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo timu ya Simba imepata nafasi ya kuweza kupongezwa kwa kiasi kikubwa kulingana na idadi ya mashabiki ambao wamejitokeza na kuweza kuunga mkono juhudi ambazo wao wameweza kuzifanya za kumleta kocha huyo mpya katika klabu ya Simba. Kwa majina mimi naitwa HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibu na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usipate update zote ambazo tutakuwa tumeziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako kuhusiana na kocha mpya wa timu ya Simba? Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.